Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Hello everyone, karibu kwenye channel yetu ya Big Mac Sports 360. Unaungana nami Kelvin Rabson kuletea uchambuzi wa kikosi cha Simba dhidi ya Young Africans jioni ya leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa ni makadirio ya kikosi ambacho Juma Mgunda anaweza kaingia nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumkabili mtani jioni ya leo. Eneo la golini ataanza na Aishi Salum Manula, amekuwa na uwezo wa hali ya juu performance na amezidi kuonyesha mwamba wake katika kulinda milingoti mitatu katika klabu ya Simba, jinsi ambavyo anaweza kufanya save na kuweza kuinusuru timu kutopoteza alama tatu. Eneo la back four yake, eneo la namba 2 anaenda na Israel Patrick Mwenda kutokana na performance yake hali ya juu alionyesha katika michuano ya kimataifa. Nadhani pia kuanzia Mwalimu Juma Mgunda alivyokuja kwenye klabu ya Simba, amekuwa ni mchezaji ambaye anamtumia zaidi katika nafasi hiyo na amekuwa akimuonyesha performance ya hali ya juu katika kushambulia, pia katika kuzuia. Israel Patrick Mwenda amekuwa na performance ya hali ya juu sana. Na eneo namba 3 Shabalala Zimbe Junior, consistency ya ubora wake katika msimu uliopita na msimu huu nadhani ni performance ya hali ya juu. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni muhimili katika nafasi hiyo kwenye klabu ya Simba na amezidi kuonyesha ubora wake zaidi. Eneo namba 4 namba 5 nadhani ataenda na Inonga Baka na mtu kama Joash Onyango. Juma Mgunda ameweza kuwaweka wachezaji wao kutokana na performance yao pia ambayo imezidi kuwa bora msimu uliopita pia msimu huu. Baada ya Joash Onyango kukosekana katika mchezo uliopita wa Community Shield, nadhani mchezo huu pia atakuwa ni mchezaji ambaye anaenda kuanza kutokana na performance ambayo ameonyesha katika michezo iliyopita, ambayo kuanzia Juma Mgunda ajiunge na klabu ya Simba amekuwa akimcheza katika nafasi hiyo na akionyesha performance ya hali ya juu. Maelewano yao na kitu ambacho anazidi kuiofa timu katika kuzuia, wanakuwa compact zaidi, safu ya ushambuliaji ya timu pinzani kutomuona goalkeeper wao. Katika base ya midfield nadhani Juma Mgunda amekuwa akifanya rotation ya falsafa zake kutoka kwenye 4-2-3-1, muda mwingine anaingia na 4-4-2, lakini katika mchezo huu unaona kabisa ataanza kuingia na double pivot na ataanza na mtu kama Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Sadio Kanouté amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora kuanzia Mwalimu Zoran alivyokuwepo. Mwalimu Mgunda pia amekuja, amekuwa na ile consistency ya kuonyesha ubora wake. Eneo la midfield, mtu kama Mzamiru pia amekuwa na ile energy yake, jinsi ambavyo amekuwa na pressing kwa nguvu pale base ya midfield ya timu pinzani inapokuwa na mpira, jinsi ambavyo anaweza kuiofa timu katika kushambulia, mikimbio yake nadhani itakuwa ni silaha kubwa kwa Simba wakati wanashambulia, pia wakati wanajilinda, mtu ambaye ana energy kubwa kwenda kuzuia mashambulizi wakati wanashambuliwa. Eneo la namba 10 ni Clatous Chota Chama. Nadhani mashabiki wa Simba wanajua performance ya Mwamba kuanzia alivyotoka Zambia, alivyokuja Tanzania, akaenda Morocco akafeli, amerudi Tanzania tena, performance yake hali ya juu katika michezo miwili ya nyuma dhidi ya Diagosto, performance ambayo ameonyesha ni superb, good performance. Na katika mchezo wa leo nadhani Juma Mgunda ataenda kuanza naye moja kwa moja. Katika winga kushoto nadhani Agustino Okrah amekuwa na performance ya hali ya juu, speed yake, individual brilliant alionayo 1v1 nadhani ataenda kumpa game nzuri sana Shaban Juma kwa upande wa Young Africans. Kwa upande wa kulia nadhani ni Pape Ousmane Sakho kutokana na jinsi ambavyo amekuwa ni mwepesi zaidi kwenye kufanya maamuzi, jinsi ambavyo amekuwa na kasi ambayo ni nzuri sana kwa Simba wakati wanafanya mashambulizi kwa kushtukiza, pia wakati wanafanya mashambulizi mikimbio yake kwenda kwenye half space inaweza kaiofa Simba kitu ambacho mafubeki wao wanaweza kufanya overlaps na kwenda kupiga cross ambazo zinaenda kuathiri moja kwa moja katika lango la timu pinzani ambao ni Young Africans. Eneo namba 9 nadhani ni Moses Phiri ambaye amekuwa na performance ya hali ya juu, amekuwa na ubora wa kufunga katika kila mchezo ambaye amekuwa na ana offense mbele yake. Amekuwa ni mshambuliaji ambaye ukimpanga kama mshambuliaji kiongozi center forward anaweza kukufa kitu kikubwa zaidi. Ukimpanga kama false number 9 anakuofa kitu kikubwa zaidi. Hata second striker anaweza kukuofa kitu kikubwa zaidi, the same kitu ambacho Juma Mgunda anakuwa anamtumia Moses Phiri kama mchezaji ambaye anaongoza safu ya ushambuliaji ya timu pinzani kutokana na Ile performance ambayo anayo. Nadhani ubora wa Moses Phiri moja kwa moja utaenda kuchallenge defense line ya Young Africans kutokana na jinsi ambavyo akiwa na mpira mguuni ana uwezo mkubwa sana kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, skills yake, jinsi ambavyo anajua lango wapi lipo na performance ambayo anazidi kuonyesha katika michezo ya kimataifa. Nadhani pia katika mchezo wa leo ataenda kuwa kati ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa zaidi. Nadhani katika mchezo wa leo Simba nadhani ataenda kutaka kuvunja mwiko ambao kuanzia 2019 Februari 16 nadhani ndio ilikuwa mara ya mwisho kumfunga Yanga katika NBC Premier League au ligi kuu ya Tanzania bara. Nadhani atataka kuweza kuvunja mwiko na kuweza kushinda mchezo wa leo, na Young Africans atataka kushinda kutokana na jinsi ambavyo anataka kuboost tena morali ya mashabiki wake kuelekea katika michuano ya Confederation na NBC Premier League. Nadhani itakuwa ni mchezo ambao ni wa kuvutia zaidi. Mbinu za Juma Mgunda na mbinu za Nasreddine El Nabi zitaenda kutoa taswira nzima ya game hiyo kutokana na performance ya vikosi vyao ambavyo vitaperform katika mchezo wa leo. Kila timu inajua opponent ambaye anakutana naye ni mgumu zaidi. Simba anajua opponent yake ambaye ni Young Africans ni mgumu katika mchezo wa leo. Young Africans pia anajua ukubwa wa game hii. Najua ni game ambayo itaenda kuwa ni nzuri zaidi kuvutia kuiangalia na game ambaye itaenda kuwa ina ushindani mkubwa sana. Amigos, tukutana baadaye katika uchambuzi baada ya dakika zote 90. Ni follow pale Instagram kwa jina la Kevin Rabson underscore. Pia usahau kufollow official Micmac 360. Asanteni sana.